Uhali gani mdau wa JamiiForums? Hii ni JF Recap. Katika usafirishaji, mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imetangaza mabadiliko ya nauli katika safari za masafa marefu na masafa mafupi, ambapo mabadiliko hayo yataanza rasmi Disemba 8 mwaka 2023. Kwa mujibu wa LATRA, nauli za safari zisizozidi kilomita 10 ambazo zilikuwa shilingi 500 sasa itakuwa shilingi 600. Kwa safari za kilomita 11 hadi 15 ambayo nauli yake ilikuwa 50 sasa itakuwa shilingi 700. Kwa kilomita 15 hadi 20 ambayo nauli yake ilikuwa shilingi 600 sasa itakuwa shilingi 800, huku safari za kilomita 21 hadi 25 nauli imepanda kutoka shilingi 700 hadi shilingi 900. Kilomita 26 hadi 30 shilingi 1100 na kilomita 31 hadi 35 ni shilingi 3 na kilomita 36 hadi 40 shilingi 400. Nauli za wanafunzi zitaendelea kwa shilingi 200 kwa safari za masafa mafupi. Katika uwajibikaji, Profesa Anna Tibaijuka amesema akiwa waziri wa ardhi hakutoa kibali cha ujenzi wa kituo cha mabasi yaendayo kasi katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, lakini ujenzi ulifanyika kwa maamuzi yasiyo sahihi. Tibaijuka amesema suala la upangaji miji ni uamuzi wa rais na halitegemei utaalamu, kwa sababu waziri anafanya kazi chini ya mfumo na wapo wenye mamlaka kuliko waziri. Katika siasa, mapema wiki hii mitandaoni kulikuwa na barua inayosambaa ikionyesha katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo akimwomba Rais Samia ridhaa ya kujiuzuru katibu mkuu, ambapo JamiiForums ilijiridhisha uhalali wake. Katika barua hiyo, Chongolo alijieleza nia yake inayotokana na kuchafuliwa mitandaoni, na siku chache baadaye Rais Samia aliridhia ombi la Daniel Chongolo kuachia nafasi hiyo. Katika utawala bora, mahakama kuu nchini Kenya ilisitisha kwa muda mpango wa serikali kubinafsisha bandari za Mombasa na Lamu kutokana na maombi ya wakazi wa maeneo hayo kudai ubinafsishaji huo una njama za maafisa wa serikali wakishirikiana na kundi la wafanyabiashara wanaotaka kutoa usimamizi na mali za mamlaka ya bandari KPA. Katika uchumi, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema ripoti ya tathmini ya dira ya taifa inayoishia mwaka 2025 imeonyesha pato la mwananchi mmoja mmoja limepanda kutoka dola za Marekani 399.5 sawa na shilingi 322,397,000 kwa mwaka 2000 hadi kufikia dola za Kimarekani 1200 sawa na shilingi milioni 2,880,000 mwaka 2022. Taarifa hizi na nyingine kemkem utazipata kwa undani kupitia kurasa zetu Instagram, WhatsApp, Telegram, Thread, LinkedIn, Facebook na X. Pia kwa mijadala zaidi tembelea jamiiforums.com.